Wangu Bantu, kiongozi uliotukuka kuliko viongozi wote niliwahi kuwashuhudia kwenye kijiji chetu cha Ikombe. Wewe ni kiongozi wa kwanza uliye bora sana. Sasa labda nikwambie tu ile kazi ambayo ulinikabidhi ya kumtafuta mtu ambaye ameleta taharuki kwenye kijiji chetu, akasababisha wanakijiji wakose amani, lakini mbaya zaidi akasababisha mpaka wewe kiongozi wangu ukose amani. Kumbe ule muungurumo wote uliosikika ni wahaka kajitu kadogo sana. Yaani hata kwenye kiganja changu akajai. Na labda nikwambie tu, ulivyonikabidhi kwamba nikatafute, nimetumia takriban dakika 2 kama sio 3 kukapata. Yaani hakana uwezo wowote wa kufanya chochote juu yangu. Kama unavyonifahamu, wananiita mganga Baisa, ni mganga wa waganga. Waganga wengine wanakuja kwangu kuomba msaada. Basi mimi nadhani nikukabidhi wewe ujue nini cha kufanya.
Ikombe. Ananipa mpaka uvivu wa kucheka. Pole sana. Huenda unaweza ukawa ufahamu au unafahamu, lakini kwenye kijiji hiki kizuri cha Ikombe hairuhusiwi mtu yoyote kuingia. Hivyo siwezi kusema nitakusamehe kwa sababu hilo ni kosa baya sana kwenye kijiji hiki. Eh? Hivyo ulileta taharuki. Kwanza nikupongeze mtabibu wa kijiji hiki kizuri cha Ikombe kwa sababu umekuwa msikivu sana. Nilivyokuambia mara moja inatakiwa ulete huo ugeni, umefanya hivyo. Haitakiwi mtu yoyote kumpa Bantu mawazo. Akilala alale bila kuwaza chochote. Lakini mnafahamu vizuri kabisa, akiwepo huyu amani huwa inakuwa chache sana tu. Amani inakuwa kidogo kidogo sana, amani inakuwa haipo. Kunakuwa kuna namna fulani utulivu unakosekana. Hivyo una bahati mbaya sana. Kwa hiyo kabla sijaongea sana, basi wewe ni mzee wa miungulumo, hebu unguruma lolote ili tupate kukusikia. Huwezi kufanya chochote kabla mtu hujamsikia, inakuwa unamnyima haki eh? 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 Ongea tukusikie.
Mtukufu Bantu. Kwanza mimi nisiongee sana. Mimi bana nimependa uko na ukarimu wa hali ya juu sana. Ila huyu mwenzako Bantu mimi sijampenda. Huyu mimi nikuta polini kule atembea tembea. Bana nkamata nileta kwako. Sawa. Sasa cha kufanya ni hivi. Mie bwana kuna mgeni yuko hapa. Nyie wajua shina kumkamata huyo mgeni. Maumiza kichwa bule tu. Ila bado nakwambia huyu mimi simpendi. Sawa. Yule mgeni mwamtafuta nyie, mimi atumwa nimchukue nimrudishe kule. Sasa mtukufu Bantu, nisiongee sana, mimi aomba tu muda mchache nimchukue nimrudishe huko nyumbani. Bana nisipompeleka yule mimi auawa bana, mimi naogopa kifo bana Bantu. Ila ongea na huyu bwana huyu. Anikokota kweli huko. Sasa adhabu yako mimi afanya kuisikia. Sasa bana niache kwanza. Ila nisipofanikisha swala langu hilo, bwana mimi akupea wewe ruhusa niue. Kata tu kichwa changu.
Bwana we Bantu. Huyu bwana ntisha bwana, ndo muuaji ashika shoka hivyo. Bantu. Bwana onekana kweli ako na njaa katili kweli we bwana. Naona tu macho yako ya damu. Antia uoga bwana huyu. Hata niuaje? Ila mimi ndafanikisha bwana Bantu, niamini.
Mimi naona ni kwa sababu tumeshindwa sote kumjua huyo mgeni ni nani. Hakuna sababu kama amekuja kumchukua mtu wake haina shida.
Bantu.
Na tabibu. Utajikwaa. Sije ukajikwaa bwana, taratibu. Mimi naona huyu anafaa kabisa na vema kama amekuja kumchukua yule ambaye sisi tunamtafuta na yeye ana uhakika atampata, basi tumpe siku, muda kidogo, amchukue mtu wake, na kama kile anachokisema atashindwa kukitimiza, basi kiungo chake kimoja kimoja kitakatwa katwa katwa katwa. Unajua nasikia raha sana. Napenda ufeli ili tukate viungo, kwa sababu kutakuwa hakuna maana. Mimi naona mtabibu huyu atakuwa chini yako, na akishindwa basi na wewe utashiriki adhabu yako.
Ikombe, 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 ikombe.
Usiye na jina, sisi ni watu wazuri sana kwako, na ndio maana tumekuhifadhi muda wote huu. Mimi hapa na mume wangu Zumba tulikaa chini tukajadiliana, tukaona wewe uwe kama mtoto wetu wa kumzaa, yaani mimi niwe mama kwako na yule awe kama baba. Sasa nilikuwa napenda nikuulize, unapenda kula vyakula gani? Labda kunde, maharage, au unapenda kula ndizi, miogo, viazi? Hem, niambie. Maana tokea ufike haujawahi kula wala hauongei, lakini Zumba aliniambia kuna siku alikusikia unaongea. Sasa mimi nilikuwa naomba tu kujua unapenda kula vyakula gani? Maana kuna vyakula vingi sana katika kijiji chetu hiki. Nilikuwa naomba nijue chakula chako pendwa ni kipi ili nikupikie leo.
Figiri.
Ikombe. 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 Ikombe.
Nzembwa.
Adela, nimefika muda mrefu sana hapa. Vipi, mbona ongea peke yako?
Mimi naongea peke yangu? Unajua rafiki yangu, siku hizi kichwa changu hakiko sawa kabisa. Karibu.
Asante. Samahani rafiki yangu Adela, nilikuwa namuulizia mdogo wangu Zakia kama utakuwa umemuona.
Mpaka leo hamjampata Zakia. Ila kijiji chetu kimekuwa na matatizo mengi kwa sasa. Mara wengine wanakufa, wengine wanapotea. Jamani.
Ninafahamu Zakia alipo.
Buda. Ae, Buda. Buda. Ae.
Unasemaje?
Nilikuwa nasema hivi, nilikuwa namuulizia Zakia.
Wewe, yaani tumekaa nawe muda wote huu unajifanya uongee kumbe unaongea.
Mimi siongei. Kiukweli dadangu uko sawa. Basi sawa, mimi naenda.
Eh? Ah, yuko wapi sasa? Huyo Zakia yuko wapi? Eh? Nazungumza na wewe unaondoka. Wewe, naongea na wewe unaondoka. Jamani. Ah. Utakuja kuniua mimi. Ah.
Sigili.
Zembwa.
Sigili.
Nzembwa. Daidaya, mbona umeadimika sana kijijini kwetu? Kwamba kwa Malkia kumekupenda sana hadi hutaki kuja kutuona au?
Napenda basi, ni vile tu ukishakuwa mtumishi wa Malkia hauruhusiwi kutoka lile eneo. Kwa hiyo inanipasa niwe pale muda wote. Sio kwamba sipendi kuonekana kijijini, napenda, lakini ndio niko kifungoni.
Ndio maana nilikuwa nashangaa, huyu mbona anakuja njia nyumbani kwetu?
Ndiyo, nilikuja tu nikusalimie. Hata hivi nataka niende kwa mume wangu hapo mara moja, naye nimsalimie, alafu nirudi kwenye himaya ya Malkia. Lakini kuna jambo linanisumbua moyoni. Nimejaribu kukaa nalo kwa muda mrefu lakini nimeshindwa. Natamani nikwambie wewe kama rafiki yangu. Sijajua kama una kifua cha kuweza kutunza hii siri. Mimi kama binti mwenzio nimeona kama linanisumbua sana.
Kifua ninacho, ila usiniambie kitu kizito.
Hivi unajua Malkia anatoka na kijana mdogo hapa kijijini, na sio tu kijana mdogo, yani anatoka naye kimapenzi, yani umri wa mtoto wake.
Mama! Mungu wangu!
Yani wewe hilo tu unashangaa. Sasa Mungu hapa anatoka wapi? Yani mimi nina mambo mengi kuhusu Malkia na nimetunza vitu vingi kwenye himaya ya Malkia, ili tu moja linataka kukutoa jasho. Si umeniambia una kifua wewe?
Dadangu, sikutegemea kama unanipa ujumbe wa namna hii mzito kabisa. Huu mbeo utaniponza dadangu. Hivi unanipaje ujumbe mzito namna hii? Hauna hata huruma na mdogo wako.
Sasa jishangalishe wewe, kalopoke. Mimi nitashiriki tu kwenye msiba wako, utauponza.
Sawa, sihitaji tena ujumbe wako dadangu. Asante.
Sasa unaenda wapi? Mungu wangu, yeye mdomo koma. Ida ya mimi nimeanzaje kulopoka? Mungu, Malkia ameweza kuniamini leo hii. Sijui hata nimerogwa. Kwanza nimeanzaje kulopoka? Mungu wangu. Mdomo koma.
Jamani sikilizeni. Mmemwona Dedani? Mimi mwenzenu nikimuonaga Dedani, kamoyo kangu pa kanapasuka na alizika mlembo wa kijiji.
Hata hivyo Dedan ni mwanaume mzuri sana. Mwanamke atakayepata bahati ya kuoa na Dedan atakuwa ameolewa na mwanaume mwenye tabia nzuri kuliko wanaume wote hapa kijijini.
Ila sema mdole vile tumekutana naye pale, hata hajaniangalia mimi, amemtazama huyu Mayasa.
He,
Jamani, pale sisi watatu wote tulinamisha vichwa vyetu chini. Nyinyi mlionaje kama kanitazama mimi? Na hata anavyopita pale alitutazama wote. Na sisi pia wote watatu tulimtizama. Sasa kwa nini iwe mimi? Yaani mimi ndio maana huwa sipendi kuongozana na nyinyi wawili. Naonaga bwana bagi zangu nyumbani, maana nyinyi mnakera sana jamani. Ah.
Huyu naye ashukuru hata ametazama na Dedan. Mimi ningependa atazamwe na Bantu, mwisho wa siku ampende, amuoe, siku ajichanganye, amkate kichwa.
Sigili.
Zembwa.
Zumba, ni kwamba makosa hayana budi kuja, lakini ole wake yule mtu ajaye kwa ajili yake. Ipo hivi, himaya hii ya Ikombe haikuanzishwa kwa ajili ya Bantu pamoja na tabia zake mbovu mbovu, bali ilianzishwa kwa ajili ya kila mwanakijiji anaishi ndani ya himaya hii. Hivyo basi, jambo lolote ambalo tunaona aliko sawa katika himaya hii, ni jukumu letu au ni wajibu wetu kuhakikisha tunaweza tukaliweka sawa na sote tukaishi katika usawa. Nadhani inaweza kukuia vigumu sana kunielewa, lakini inabidi ujitahidi tu. Yaani nadhani watambua kwamba siku zilizopita hapa nyuma nilipatwa na tatizo kubwa sana la kifo cha kakaangu Mwanyonga. Na chanzo cha kifo cha Mwanyonga ni Bantu, na kifo chake alikatwa kichwa. Lakini pia natambua kuwa hata wewe pia una tatizo lilonalo.
Tatizo?
Ndiyo. Na tatizo hilo ni wewe kumuhifadhi mgeni katika kijiji hiki.
We, nani? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Unju. Naomba unisikilize. Hivi, alafu najiuliza kwa nini hizi taarifa zimetapakaa katika kijiji hiki chote. Nakuomba tafadhali. Mimi sina mgeni yoyote kwenye nyumba yangu. Sina. Alafu nashangaa hizi taarifa zimetapakaa sana. Kila mmoja anazungumzia tu Zumba na mgeni, Zumba na mgeni. Mimi pale naishi, tunaishi watu wawili tu ndugu yangu. Watu wawili ambao tunaishi pale, mimi na mke wangu. Alafu ukiangalia mke wangu mimi bado ni mdogo, sijampatia hata mtoto. Umenielewa? Na nampenda sana mke wangu. Kwa hiyo sina ule upumbavu wa kwamba nianze kufanya mambo ya kijingajinga kumchukua mgeni na kumhifadhi kwenye nyumba yangu mimi, wakati najitafutia matatizo mimi mwenyewe. Hilo swala siliwezi kabisa ndugu yangu. Labda sasa hapo ndo nina uwezo wa mimi kukushauri wewe kuhusiana na kifo cha kaka yako. Nikushauri kuhusiana na kakako, ila sio kuhusiana na mimi kwamba mimi na mgeni. Mimi sina mgeni ndugu yangu. Hizi ni taarifa za uongo kabisa. Jamani, mbona mnaniletea matatizo? Hebu jaribu kunipumzisha na mimi nipumzike, japo nipumue hata kidogo jamani, nipumue hata kidogo. Nipumue hata kidogo, sio matatizo ambayo mnaniletea kila siku.
Naelewa una hofu ya mauti, lakini mimi na wewe sote ni wanaume na sote tunakumbwa na majanga katika kijiji hiki. Hivyo basi tuna uwezo wa kuwa pamoja tukashirikiana na kujua tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Na upande wangu ningependa tuanze na jambo lako tumalize na jambo langu. Yaani tumfuate Bantu moja kwa moja.
Bantu. Bantu huyu Bantu. Wewe sikiliza. Naomba unisikilize. Na utege masikio yako vizuri kabisa kwa kunisikiliza. Mimi siwezi nikakubaliana kwamba twende moja kwa moja tu tumfuate Bantu. Hapo tutakuwa tumejichimbia kaburi letu sisi wenyewe. Ila kuna watu hawa wawili ambao tunaweza tukawafuata. Tunaweza tukamfuata moja kwa moja tukaenda kwa chifu au tuende kwa Dedani. Dedani yeye ndo ana uwezo wa kutusikiliza sisi, kwa sababu yule Dedani ni kijana mwenzetu Tunaweza tukakaa tukamwelekeza shida zetu, akatuelewa, akajua nini tunachohitaji, akajua matakwa yetu sisi tunataka nini. Umeelewa? Ila sio moja kwa moja twende ndugu yangu. Hapo tutakuwa tumejichimbia kaburi. Kweli kabisa, ni tutakuwa tumeshakufa.
Sawa Zumba. Nadhani kila mtu huwa ana imani yake. Ila kikubwa ujue kuwa mficha maradhi kifo mumbua. Tunaweza tukamfuata huyo Dedani.
Sawa. Lakini sio sasa hivi kuelekea kwa Dedani. Nadhani mimi nimetoka shambani kwa kutenya kuni, naenda nyumbani. Tunyoke wote moja kwa moja nyumbani.
Kaka, nimeliona jicho lako.
Jicho gani?
Yule binti namjua vizuri kabisa na hata nyumbani kwao napajua. Vipi, nikupelekee salamu?
Ah, Mbushi. Unazungumzia nini? Yaani niache kuwaza wanakijiji wanapotea, wanahangaika, nianze kuwaza habari za mapenzi kweli?
Unajua kaka Dedan, nakujua toka tunakuwa, na yale macho uliyomwangalia yule binti, kuna kitu kimeashiria pale. Vipi, kwani yule binti sio mrembo?
Ah, ni mrembo.
Anaitwa Mayasa, ni binti mpole sana hapa kijijini na sio mtu wa makundi, na hata pale tulipomkuta bila shaka kuna sehemu anaenda, kwa sababu waga azululi zululi ovyo yule. Namfahamu fika, na mimi atakufaa kakaangu.
Sipendi kutazamwa na wanaume.
Sikutazame kwa ubaya, lakini wewe ni binti mrembo sana.
Hayo maneno ndo nayachukia zaidi katika maisha yangu.
Oh, unapenda nini?
Napenda kuua au napenda kuona mtu anauawa.
Oh, sawa.
Ni sawa, lakini wewe mwenyewe unayajua. Kaka Bantu amesema ni marufuku mtu yoyote kuoa au kuolewa. Hivyo sitaki kuingia vita naye. Hivyo natamani yeye aanze, afanye mapendekezo yake, mimi nitafuata.
Haya, wewe chelewa chelewa hivyo hivyo, alafu Bantu aje kumuona amuoe, utabaki hivyo hivyo bila mwanamke. Hata wahenga walisema linalowezekana leo lisingoje kesho. Shauri yako.
Huu sio wakati wa kuzungumzia mapenzi kwa sasa. Hivyo tunakoenda ni muhimu zaidi kuliko haya tunayozungumza. Mimi nilikuwa napendekeza tuwahi tunakoelekea. Makambako.
Atwelo.
Ndaga.
Ikombe. Ikombe.
Ikombe.